Hatua moja kubwa zaidi, ambapo katika zama za sasa usafiri wa haraka zaidi, tumezoea tu abiria wakisafiri kwa kutumia ndege, lakini sasa Tanzania inaingia katika historia nyingine ya kuingia katika biashara ya mizigo kupitia anga. Na kama unavyojua, Tanzania imepiga chapuo kubwa hivi sasa katika diplomasia ya uchumi, na Tanzania ikisafirisha mizigo na bidhaa kutoka ndani na nje kwenda katika mataifa ya ng'ambo. Kahawa ya Tanzania hivi sasa inafanya vizuri katika soko la China, lakini pia maharage ya Tanzania inafanya vizuri pia katika soko la China. Kwa hiyo hivi sasa ni wakati muhimu ndege hiyo kuwasili hapa nyumbani, ambapo sasa itakuwa ni rahisi zaidi kutoa bidhaa Tanzania kuzipeleka katika mataifa ya ng'ambo, lakini pia kutoa bidhaa katika mataifa ya ng'ambo kuleta katika mataifa ya taifa la Tanzania. Lakini pia Jumuiya ya Afrika Mashariki na yenyewe inaweza ikatumia fursa vizuri ya Rafiki Tanzania kuanza katika usafiri wa mizigo katika sekta ya anga. Na hata hapa tu karibu Komoro, visiwa vya Komoro hapo wamekuwa wakipokea bidhaa nyingi kutoka hapa Tanzania. Kwa hiyo hii ni nafasi adhimu na hii ni hatua muhimu katika uchumi wa nchi, ambapo sasa mambo yanakwenda kuwa mbali zaidi. Na sasa tujiunge kwa Asha Haji akiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, ambapo tukio muhimu linafanyika la kuipokea ndege ya mizigo Boeing B767-300.
Shukrani sana Amini Anthony Mgeni, nimekupata vilivyo kabisa kutoka katika studio zetu Mikocheni jijini Dar es Salaam.